Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuziomba ziada za kheri zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, tupo huku Kilimani kwa ajili ya kuangalia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni miongoni mwa dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu na uweza wake wa kufanya mambo yasiyowezekana katika akili ya mwanadamu. Katika Sura An-Naba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waljibala autada, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka vilima kama vigingi. Katika Sura Ar-Ra'd Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba vilima ili dunia isiweze kuyumbayumba na sisi. Kwa mtu mwenye akili akiona mazingira kama haya, akaona kilima miaka na miaka, watu tokea wadogo wanazaliwa mpaka wanakuwa mpaka wanazeeka mpaka wanakufa, vilima wanaviacha, havikui wala viondoki. Utakuta kuna baadhi ya sehemu ukienda, yani jiwe limejitega kabisa miaka na miaka, tokea miaka hiyo karne hizo, upepo unapiga, mvua ya mawe, mvua ya mawe, mvua ya upepo, mvua kubwa kabisa na maupepo inaangusha majumba, inaangusha mpaka magorofa wakati mwingine. Lakini ukiangalia kilima hicho kilichojitega miaka yote kiko hivyo hivyo mpaka leo. Huu ni ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo na uwezo wake ni mkubwa ambao umepita ada na akili. Hii ni miongoni mwa ishara tu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ana mambo mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyafanya. Ukiachilia mbali hilo, haya mawe pia ni sehemu ya watu kupata riziki. Kuna watu wanagonga mawe, kuna watu wanajenga majumba. Haya majumba ambayo tunayaona hayo, haya majumba yote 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 imetumika zege, na zege ni mawe, na mawe haya yanatoka hapa miaka na miaka, karne na karne. Watu wanakuja hapa wanagonga gonga mawe, watu wanakuja hapa wanafanya biashara zao za mawe, lakini hatujawahi kusikia kilima kimeisha au kina upungufu, kwa maana kilima kimepungua. Wanakuja huko watu wanawasha moto na kuni zao, jiwe linalainika, kesho yake wanagonga mawe, wanapata pesa. Watu wanajenga majumba kwa pesa za mawe. Hivyo yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ukubwa wake, na kuna mengi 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 ambayo tuwezi kueleza hapa kuhusiana na hiki kilima ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka hapa kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa makusudi yake, kama alivyotuambia ndani ya Qur'ani, ili dunia isiyumbeyumbe na sisi dunia iweze kutulia. Allah waljibala autada, ameweka vilima kama vigingi, kama misomali, sehemu ya kuituliza dunia. Kwa hiyo tuwe tunatalii, tuwe tunazunguka kuona ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema ndani ya Qur'ani, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati li uli albab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika katika inna fi khalqi samawati, hakika katika kuumba hii mbingu, wal ardi, na kuumba hii ardhi, anasema la ayati, ni dalili, ni ishara tosha kwa nani? Anasema li ulil albabe, kwa watu wenye akili, wenye akili ambao alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamesimama, wa qu'uda, wakiwa wamekaa, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na wanatafakari uumbaji wa mbingu na ardhi. Wanasema rabbana, e Mola wetu mlezi, ma khalaqta hadha batila, aya mambo ya Rabbi haujayaumba tu kwa mchezo, haujayaumba bure bure, kuna maana ya ndani sana ndani yake, kuna maana kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyaumba haya mambo. Watu wenye akili wakisimama wakikaa kuona tu mbingu, kuona ardhi, kuona mambo mbalimbali, ukubwa wa Allah, kuona vilima. Na ndio maana Allah akatuambia qul siru fil ardi fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Qul siru fil ardi, tembeeni katika ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi na wewe tutembee maeneo mbalimbali kuona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bahari za Pacific na Atlantic, bahari ya maji ya chumvi na maji baridi. Mitandaoni tunaona ukubwa wa Allah, maji ya chumvi na baridi yanakutana, yale maji. Anasema Allah katika Suratul Rahman, anasema marajal bahrain yaltaqiyan, yeye ndo anazikutanisha baadhi bahari mbili, anazikutanisha bahari mbili zikutane, bainahuma, baina yake barzakhun, kuna kizuizi, la yabghiani, yale maji hayachanganyikani, ile ni barzakhi la yabghiani, hayaingiliani. Hata ukiangalia rangi yake, maji ya chumvi na maji baridi, watu wenye akili wanajua kabisa kwamba hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo.
Allah katueleza sana ndani ya Qur'ani kuhusiana na kumtafakari yeye. Katika sura Rum akatuambia mpaka wanawake akawataja, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, katika ishara zake Allah kukuumbieni wanawake ili mpate kutulia. Katika ishara zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba lugha mbalimbali. Katika ishara zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza maneno mengi, maneno ambayo kwa mtu mwenye akili timamu akiyaweka katika kichwa chake akayafikiria kwa mafikirio makubwa, ana haja ya kufanya tena madhambi, ana haja ya kuzini, ana haja ya kuiba, ana haja ya kubeti, ana haja ya kufanyaje kufanyaje. Anamrudia Allah kuamini kwamba kweli Mwenyezi Mungu yupo, na baada ya kutoka katika maisha haya tutaenda katika maisha mengine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa sisi baada ya yote tunayoyafanya katika maisha haya. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya matendo mazuri ni kwa ajili yake, wa man asaa fa alaiha, na mwenye kufanya matendo mabaya pia ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Wama rabbuka bidhallami lilabidi, Allah kuwa ni mwenye kumdhulumu mtu. Haya maneno mtu natakiwa ukae ufikirie, angalia vilima, angalia hizo bahari, angalia vitu mbalimbali, viweke katika kichwa chako, jaribu kufikiria ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Amefanya mangapi Allah katika maisha yako? Amefanya mangapi Mwenyezi Mungu katika mwili wako? Amefanya mangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kukutengenezea wewe? Kwa nini sasa unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni katika neema gani ya Mola wenu nyewe mnaikataa? Katika neema gani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mnaikanusha mpaka watu kama mnamwasi Allah, mnafanya madhambi, mnafanya mambo mbalimbali? Turudi kwa Allah, dunia imekwisha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika idha suratu Zilzala, idha zulzilatil ardhu zilzalaha, itakapotetemeka ardhi kwa mtetemeko wake, wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itatoa nini? Mizigo yake. Katika suratul Qariya kuna anasemaje? Al-Qariya mal qariya wama adraka mal qariya yawma yakunu an-nasu kal farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush. Aya ndo majabali. Watakunu aljibal kal'ihni almanfush, na majabali haya yatakuwa kama pamba, yatakuwa kama sufi, yani zinapepea tu jiwe yani subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anatisha, turudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.